صدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا فتوح العارفين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekusanyika ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, ulimwengu tunaoishi sisi inafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kuwa tuko na afya, kwamba tuko hai, alhamdulillah. Kuna ndugu zetu hospitali, kuna wengine wagonjwa maradhi sampuli sampuli, na maradhi yameingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye atutatulie insha Allah, tuondolee hizi shida biidhnillahi alkarim. Aya tulosomewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza huyu mwanadamu alivyoumbwa, steji alizopita mwanadamu na safari yake ambaye ataishi hapa duniani na atakufa na atafufuliwa. Suratul Mu'minun aya 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha ni Adam. Nabiyullah Adam alipoanza kuumbwa ni Nabiyullah Adam min sulalatin min tin, asli ya udongo kabisa. Kupitia udongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu. Wewe angalia tu, wewe mwanadamu, angalia tu udongo, ndani yake itoke damu, ndani yake itoke mifupa, ndani yake itoke nyama, ndani yake itoke ubongo, ndani yake zote hizo ni utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si udongo peke yake kwamba anautumia Mwenyezi Mungu kuumba. Alipotaka kumuumbia Ummuna Hawa alitoa mfupa akaumba. Sasa akataka tena akuonyesha, usifikirie ni udongo peke yake ndio utaohitaji, sasa nitamuumba kupitia mfupa. Akamuumba, na baada ya hapo tena stage ya tatu akawa amepitia njia ya manii. Adam alale na mke wake, ndiyo manii yatoke, ndiyo wazaliwe. Baada ya hapo tena na akuonyesha hataki tena la udongo wala mchanga wala manii ya muumbe Sayyidina Isa. Sasa wanasema ikiwa kuitwa mwana wa Mungu, basi Adam ndiye anafaa kuitwa mwana wa Mungu kabisa, manake hana baba hana mama, aliyotengeneza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo alimuumba mwanadamu kutoka na udongo tu. Baada ya hapo akamchukua mwanamume kwa mwanamume akamtoa mwanamke. Sasa alafu akachukua mwanamke na mwanamume akatoa mwanadamu. Lilopungua peke yake.
Yake ni mwanamke peke yake kutoa mtoto. Manake mwanamume alitoa mwanadamu, mwanamume na mwanamke alitoa mwanadamu. Sasa ilibakia ni mwanamke peke yake, Allah atoe mwanadamu, ndio akamtoa Sayyidina Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Si kwamba ni mwana wa Mungu kabisa, ni kuonyesha ile cycle Mwenyezi Mungu anapoumba, aliumba mwanadamu bila kitu, akawa huyo mwanamume akamtoa mwanadamu, mwanamume na mwanamke akamtoa mwanadamu, mwanamke peke yake akamtoa mwanadamu. Sasa anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, udongo na udongo wa asli. Sasa zile step Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutueleza sasa hawa wengine. Manake kwenye sura At-Tariq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atadabbar mwanadamu, falyanzur al-insanu mimma khuliq, angalie mwanzo mwanadamu kabla ya takabbur na kufanya na yote, angalie mwanzo ameumbwa na nini yeye. Kulikuwa siku wewe ulikuwa hata si chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Insan anasema hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa si chochote kabisa, akakuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kukueleza hizi stage sasa za kumuumba huyu mtoto ama mwanadamu anapoumbwa, tulipoumbwa sisi, ataka kutueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hili, na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia inaeleza aya kama hii. Akasema baada ya kumuumba Nabiyullahi Adam kupitia udongo, thumma ja'alnahu nutfatan, huyu mwanadamu akawa atalala na mke wake ama na mume wake, ipatikane toni la manii fi qararin makin, hilo tone liende kwenye safari kama njia ya sperm, liende kwenye kizazi cha mwanamke, fi arhami nisa, kiende pale kiwe kimedhibitiwa pale madhubuti makini iko sasa. Safari hiyo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia maajabu hayo. Wa wewe ukitaka hata kuchora peke yake mpaka utafute makalamu, utafute manini, utafute raba, utafanya makosa. Ameingia hapo, atatoka mwanadamu ana mifupa, ana bongo, ana kidney, ana liver, ana mengine yote, bila wewe kuona chochote kimeingia ndani. Hapo hapo kwa kudra yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanadamu leo, mwanadamu amepatikana tu na shida ya figo zake, dialysis utaliwekewa ni mashini hivi la ajabu, likutoe mkojo ambao wewe ukiingia mashine ya Mwenyezi Mungu dakika mbili tatu watoka chooni bila shida, bila chochote, bila pesa, dakika mbili utatoka, uambiwe uende Mombasa Hospital masaa 4, kukojoa peke yake masaa 4 dialysis, alafu 15,000 kojo utoke tu mara moja kwa wiki, atakana mara mbili. Subhanallah. Ndio moja Sheikh alipokuwa amezuia mkojo, akaitiwa moja rafiki yake madaktari. Daktari akaja akamwona, akaambia Sheikh, mimi naweza kusaidia haraka, maanake yauma ndugu yangu, hebu imagine wewe umekwenda chooni, nasikia mikojo mara tu ghafla yatoka na maumivu hayo yote. Ni neema iliyoje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza tu kutoka, alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha. Mwanadamu huudhika, huwezi kusoma, huwezi kuswali, huwezi kuabudu, huwezi kufanya chochote, utazuia tu mkojo, hata kuzungumza utashindwa. Shekhe akaambiwa utafanyiwa kazi mkojo utoke, lakini bili yako baada ya kutibiwa vizuri itakuwa 70,000. Shekhe akamwangalia akaanza kulia, amelia, akaambia.
Kulia, akamwambia nitakufanyia bure. Akazidi kulia, akamwambia sasa nikusaidie vipi? Akamwambia si hayo, mimi miaka 70 natumia neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sikumshukuru anapopasa kushukuriwa. Imekuwa tu ni mara moja tu nimehitaji kwa mwanadamu mwenzangu 70,000, nimesahau, maanake sikumshukuru anapostahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushukuriwa. Angalia sasa anapomuumba mwanadamu kwenye mashini kama hizo, kuna mashini ngapi? Unaambiwa scientist wanakuambia hii haya maini yako chemical reaction sampuli sampuli 50,000. Wewe utakunywa juisi itatoka mkojo, utakunywa maziwa itatoka mkojo ule ule, utakunywa maji, utakunywa juisi ni yellow itatoka ule ule mkojo, imekuwa ni redi itatoka ile ile, imekuwa ni mzito itatoka ile ile. Mwenyezi Mungu zile mashini na maajabu. Wewe weka tu generator hapo utasikia makelele ya ajabu, lakini hizi mashini za Mwenyezi Mungu alioziweka utalala makini. Tungelala vipi sisi? Inafanya nini? Inasaga chakula, inafanya nini? Pumzi. Moyo huyu unadunda takriban mara 7,000 na zaidi kwa siku, over 7,000 times. Hata siku gani unakwenda wewe ukasema wacha nitie chaja betri kidogo itakufa. Neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Gari ikawa mpya ndugu yangu, baada ya miaka 5 huchoka. Gari na ni chuma, mwanadamu vinyama vinini, isipokuwa yapelekwa na kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapomuumba mwanadamu hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na tone tone tu ambalo linadharauliwa likakudara, wewe utajifuta. Ndio moja mfalme ataka kupita barabarani, wanapopita barabarani akawa askari wanakuwa wanaondoa watu wote, president ataka kupita. Sasa huyu shekhe akawa ni maarufu ajulikana, akawa amebeba tu kitabu chake, akabeba barabara ni kubwa sana, mimi natembea tu hapa polepole na sina silaha, sina chochote, kitabu changu, njia ya kutosha, apite. Yule president akaona anagombana na askari, akasimama, akamwambia, mbona wewe ni vipi, wanijua mimi ni nani mwanzo? Allahu akbar, takabbur mwanadamu. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mola anasema ukiona mwanadamu yuko sawa, bas takabbur, wanijua mimi ni nani? Shekhe akamjibu vizuri kiilmu, akamwambia mimi ninakujua wewe kuliko unavyojijua nafsi yako, wewe umeghafilika. Akamwambia ni vipi? Akamwambia wewe asili yako umetoka kwenye njia ya mkojo mani, ukaingia kwa mamako kwenye njia ya mkojo, na mwisho utatoka kuzaliwa kwenye njia ya mkojo mara tatu kwenye mikojo. Baada ya hapo sasa hivi kwenye tumbo lako kuna uchafu, ukitolewa hakuketiki. Asubuhi ukiamka kama hukujisafisha huwezi hata kuzungumza mbele ya watu. Na baada ya kufa siku tatu tu wewe umekuwa tayari wanuka, waanza kuoza, waliwa na wadudu. Wanijua mimi ni nani? Akaambia wallahi kweli, kumbe sikujijua mimi. Mwambie tahadhar mwanadamu, falyanzur al-insanu mimma khuliq. Sasa Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alnahu nutfatan, tuchukue lile tone kwenye safari hiyo yote walionyesha fi qararin makin, mahali pa kutulia, mahali madhubuti kwenye kizazi cha mama, iingie iwe ni cells division pole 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 pole. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema stage ya pili inabakia hapo, inafasiriwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kueleza siku 40 inabakia ni tone. After 40 days, siku 40 ikipita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala stage ya pili akasema thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, tunachukua sasa hilo hicho tone kitone, alaqatan, tunaifanya damu iliyoganda, inabadilika kinakuwa damu, maji Imebadilika vipi kwa damu? Wewe ukatia maji kwenye glasi miaka 10 haibadiliki kwa damu, lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa lile tone linabadilika likiwa damu iliyoganda. Baada tena siku 40 iwe iendelee iwe damu, siku 40 za tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fakhalaqna al'alaqata mudghatan, tunaichukua hiyo damu iliyoganda kuifanye kipande cha nyama ambacho utaweza kutafunika, mudgha, kipande kidogo cha nyama. Hapo umefikisha siku 120, 40 na 40, 80 na 40 za tatu, 120. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sasa hapo fakhalaqna almudghata idhaman, sasa tukichukua kile kipande cha nyama tunakifanya mifupa, mifupa sasa, skull, mikono, miguu, nini, kila kitu, mifupa. Baada ya hapo tena fakasawna al'idhama lahman, baada kwamba kimekuwa kina shepu nzuri, mikono, miguu na kila kitu, kichwa, sasa tunaivalisha nyama. Baada ya hapo thumma ansha'nahu khalqan akhar, baada ya hapo tunafanya kiumbe kingine kabisa, anaanza kuwa kitu kizuri na akili zake, brain zake, maini, manini, liver, kila kitu inakuwa tayari. Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin, anasema utukufu aliyotukuka Allah subhanahu wa ta'ala, ahsanul khaliqin, bora ya kuumba ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Huwezi wewe ukawa architect sampuli gani ukaja ukamtoa makosa Mwenyezi Mungu. Haya macho mawili huwezi, si moja ingekuwa mbele hapa na moja nyuma, utakula utalook very funny. Lakini alivyokuumba huwezi hata kidogo ukamrakibisha Mwenyezi Mungu, hivi ingekuwa hivi, yale ingekuwa hivi. Kila kitu amekiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mipangilio yake. Aya inayofuatia anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa tumekuumba, tumekuleta kwa muda mchache, utaishi hapa duniani, asili yako ni peponi, lengo ni kurudi pale. Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Tulisema haya iliyopita wiki, mwenye kufuata sasa mwongozo wangu na mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, hatapotea kabisa. Lakini waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwenye safari yako hapa utapata maisha ya tabu ambayo hayakuridhikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kuishi hapo, alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ana yaqeen na sisi tuna yaqeen kwamba litatokea. Akaambia innaka mayyitun, wewe ni maiti, wa innahum la mayitun, na wao pia hawa ni maiti, watakufa. Haya, kama hivi Mwenyezi Mungu anakuambia baada kwamba nimekuumba, umepita safari hiyo yote, ukaishi, umefanya khairi, umefanya shari, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, baada ya yote uishi ufanye na kila kitu, lamayitun. Unaambiwa watu wema wanapoishi umri wao walikuwa wakigawanya mahali patatu. Mahali pa kwanza ni miaka 20 ya kwanza mpaka mtu kubalighi, kusoma soma, kufanya na kila kitu. Miaka 20 ya pili ni kwenda mbio, ni kujenga, ni kufanya, ni kila. Asema wakiingiliwa miaka 40, sasa 20 haya ya mwisho ya safari ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umri wa watu wangu ni 60, 70, kidogo watapita mbele. Sasa Anasema zamani wakimsikitikia mtu kumwona amefikisha 40 na bado yuaikimbilia dunia. Falamma balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. 20 za mwisho alikuwa akimsikitikia nini? Maanake hizo 20 utalala, utafanya maspitali, manini, kila kitu. Ndio moja kwenye wanazuoni anasema ikiwa wewe umri wako wote imefanywa calculation, huwezi kufanya ibada kushinda miaka 5. Ikihesabiwa kila kitu ukafanya vizuri, miaka 60 ni miaka 5 peke yake inapatikana. Anasema kama mtu amekupa 60,000, shika hizi, nikihitaji shika wewe, tumia wewe, mimi nikizihitaji waweza kunipa. Anasema akija at least akamwambia nipe kitu kwenye hizo pesa nahitaji mimi, mpe at least half, wewe chukua half, mpe at least nini. Anasema lakini usimpe yeye akupa 60,000, wewe ukampa shilingi elfu, haya shika hizi shilingi 5,000. Mwenyezi Mungu atupa miaka hayo 60, haya kwenye hayo 60 nitatoa na mimi mitano kidogo. Hatakani hivyo. Sasa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Mwanadamu uko kwenye safari na utaondoka ghafla, mauti hauji kubisha, na leo ulivyoenea ni alama ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathratul maut, mauti kila ukifungua mitandao ukipata habari fulani amekufa, fulani amekufa. Msikitini kwetu jana kijana maskini miaka 24 25, kwa watoto watatu au mwanzo na si maradhi hata ya kuua tu hivi, ghafla akipeleka hospitali akaambia ashatangulia mbele hapo. Wengine huyu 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 kila mahali, lakini ufe na ilhali uko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufa utakufa, lakini uwe uko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, baada ya kufa tena kuna safari nyingine, kuna hayatul barzakh, kuna rawdatun min riyadil janna ikiwa umefanyia kazi, kuna hufratun min hufari niran ikiwa umecheza hapa duniani. Ndio Sayyidina Uthman unaambiwa alikuwa akienda kaburini akilia mpaka ndevu zake ziwe maji maji. Akaambia mbona ni vipi? Akasema hapa duniani tulikuwa na watu, akhera tutakuwa na watu, peponi na watu, hata mtu motoni na, lakini hapa ukifaulu hapa kwenye kaburi ndio akhera yako imefaulu. Ukapata hapa adhabu kwenye kaburi, kule pia ni mabaya, waliyadhu billah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya inayofuatia anasema sasa mumefanya mlioyafanya mazuri na mabaya, mukawa mmekufa. Baada ya kufa, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, mtakuja kufufuliwa, mtatoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tamutuna kama tanamun, unapolala tu hivi mara utalala na huamki tena. Watubathuna kama tastayqidhun, unapoamka hivi na hivyo tu utaamka. Na atakayekufufuliwa mwanzo kabisa kutoka kwenye kaburi yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kuingia peponi mwanzo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukifufuliwa, sikufufuliwa, haya nendeni lilhisabi waljaza, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo kila mmoja aone kila kitu alokitanguliza, kama ni kizuri, in khairan fa khaira. Kwenye hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema faman wajada khairan falyahmadillah, ya ibadi innama a'malukum uhsiha lakum, amali zako ndizo nakudhibitia na kuhifadhia, ndizo utakuja kukutana nazo. Faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Na ukapata mabaya machafu kwenye kitabu chako, fala talumanna illa nafsa, huna kulaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Sasa baada hapo tuiangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Inayoeleza hii safari ya kuumbwa mwanadamu. Hadithi iliyopokewa ni sahihi na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, anasema hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza, wa huwa sadiqul masduq, akasema kueleza ile stage ya kuumbwa wanadamu, ile ile aya sasa ataka kutueleza. Wengine wakwambia tufuate tu Qur'an. Mtume ataka kueleza kwamba kila stage yachukua siku 40. Tumejua vipi? Kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, kwenye kizazi cha mamake anapoumbwa mmoja wenu ataenda kuhifadhiwa kwenye kizazi cha mama siku 40. Thumma yakunu alaqatan, baada ya hapo iwe damu iliyoganda, iwe ni damu, mithla dhalika, siku tena 40. Thumma yakunu mudghatan, alafu iwe tena kipande cha nyama ilivyoelezwa kwenye aya, mithla dhalika, tena siku 40. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alieleza zaidi kwamba tunaibadilisha nyama, tunaiumba. Baada ya hapo siku 120 zimefika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumiliza malaika kuandika mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma yursalu ilayhi almalak, anatumilizwa malaika, fayanfukhu fihi ruh, anaitia ruhu. Sasa 120 Kiislamu ndio hapo mwanadamu ameanza kuumbika. Ndio moja kwenye wazungu alipokuwa yafanya research akaangalia ile embryo inapotoka kutoka iwe sperms na iungane na eggs, iwe ni embryo, iwe yaendelea na nini, multiplication ya hizo cells na kila kitu, akasema inakuwa kipande cha damu. Alafu akaandika ripoti ya science, kipande cha damu, anasema discovery, an amazing discovery, kwamba yeye amepata mambo ya ajabu kuyaona ambayo yeye ame invent. Anaona baada ya siku 40 nyama, baada ya siku 40 inabadilika kipande cha damu, alafu nyama, alafu ndio mwanadamu anaumbwa, anatiwa roho. Akaambia haya yalielezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla miaka 1400 na akasema impossible, impossible, haiwezekani. Technology ilikuwa haiko kuangalia mpaka hivyo na stages inavyo multiply inavyokuwa na nini, kwamba kuna njia takana mashini kuziona ni sasa hivi zimepatikana, mkanionyesha mimi nasilimu. Akaonyeshwa kwenye Suratul Mu'minun, akaonyeshwa kwamba Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana min nutfatin min qararin makin. Hapo zote akaonyeshwa, baadaye tukafanya hivi, baadaye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii si dini ya mchezo. Huyu aliyosema si tu kujisemea hivi, maanake teknoloji hii ni latest technology, angeweza kama ni mrongo. Akasilimu, akaeleza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sasa, baada ya kutiwa roho na malaika anakuja na message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaambiwa mwandikie mambo manne, wa yu'maru bi arba'i kalimati, mwandikie mambo manne. Sasa huyu anayoumbwa, bikatbi rizqihi, mwandikie riziki zake atakavyoumbwa mpaka siku ya kufa. Ndugu yangu, ikiwa wewe riziki zako zimeandikwa kabla hujakuja mpaka ukiondoka zimeandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amechukua dhamana kukuruzuku. Ya nini sasa mtu haramu, riba, kuiba, dhulma na yote hayo ya nini mwanadamu ajitie kwenye shida zote hizo, ilhali umeandikiwa kila kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hata hujakuja duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, kuna mnyama yote, hakuna mwanadamu yote, Mwenyezi Mungu alitakafal riziki yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nafsan Lan tamuta, hatokufa mwanadamu yoyote hata tastakmila ajalaha, mpaka ukamilishe siku zako, iwe ni korona, iwe ni kansa, iwe upigwe na gari, hufi mpaka siku yako ifike. Kujihifadhi tumelazimishwa, ni dini yetu, tahadhari zote, lakini ujue kufa utakufa kwa siku yako. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na mpaka mtu hafi mpaka akamilishe zile riziki zake. Hata ukajificha wapi, riziki zitaingia zikupate. Ya kwanza utaandikiwa ni riziki zako toka uishi mpaka uondoke. Jambo la pili utakaloandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajalihi, utaishi miaka mingapi toka uje mpaka kuondoka. Date of birth akuandikie na date of death akuandikie. Wewe utaishi miaka fulani na utakufa tarehe fulani saa fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, toweni, patilizeni, kama ni zaka ni sadaka, toweni min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Mauti waja utakujia, usije ukajuta, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, niongeze na mimi time kidogo. Wataka kufanya nini? Fa asaddaqa wa akun min as-salihin, nitoe na mimi zaka, nitoe na mimi sadaqa, niwe na mimi sikose salatul fajri, niwe na mimi kwenye njia ya mambo ya kheri, wa akun min as-salihin, niwe kwenye watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ajali iliyoandikwa siku kabla hujaumbwa. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ikishafika time yako, saa inagonga ikienda, uwe uko kwenye treni, uko kwenye meli, uko kwenye ndege, uko chooni, uko kitandani, uko kwenye sujudu, utakufa hapo hapo inapozima simu yako. Chaja ikishaisha ni kama simu, ikishaisha kwenye tuktuk itakufa hapo hapo, hata nyumbani usipite. Ikifika hapa msikitini chaja imekufa, imekufa hapa. Na wewe mwanadamu, ndugu yangu, simu umepewa kamili, umejaziwa chaja, ndio umri wako. Lakini different ya chaja ya simu utaweza kuichaji umri wako, kila ukipungua hakuna njia ya kuirecharge ukaongeza. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, yajua kila kitu tunayofanya yote yanadhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu, hatta idha jaa ahadahum al-maut, anafanya nini mwanadamu? Qala rabbi irji'uni, especially wale wakorofi wabaya, rabbi irji'uni a'malu salihan la'alli a'malu salihan fima tarak, nifanye na mimi mazuri. Anasema anapoona anapokwenda na mabaya yanangojea na nini, anaanza kulia, rabbi irji'uni a'malu salihan lamma ra'a maq'adahu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema roho zenu hazitowatoka mpaka uonyeshwe walekea wapi, waenda wapi. Ndiyo mtu mwema hutamani kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala, na mwovu huogopa, huwa hataki. Sayyidatuna Aisha, hadithi iliyopokewa na yeye, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa, mwenye kupenda kukutana na Mola wake ahabba Allahu liqaa, Mola amekuandalia mazuri, utapenda, utaonyeshwa wewe waondoka vizuri, waenda pazuri. Lakini nasema waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa, na mwenye kuchukia kukutana na Mola na Mwenyezi Mungu pia huchukia zaidi. Sayyidatuna Aisha akasema, ya Rasulullah, sote tunachukia mauti, hakuna anaopenda mauti. Akaambia si hivyo Aisha, akamwambia ni kwamba mtu mu'min huonyeshwa anapokwenda mazuri aliyoandalia na Allah subhanahu wa ta'ala, hutamani kukimbia kwenda kabisa. Ya Rabbi aqimi saa, Kaburi ni kabla wewe hujazikwa. Qadimuni, qadimuni, munikimbize kwenye kaburi langu, munikimbize. Uko kwenye kaburi waomba dua, ya Rabbi aqimi saa, ya Allah, kiyama kisimame. Lakini anasema waman kariha liqaa Allah, alionyeshwa maq'adahu minan nar, motoni, la yuhibbu liqaa Allah, hatopenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atasema nini huyo mbaya? Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak, niswali, nipige shahada na mimi nisilimu, nifanye mema, nifanye dhikri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkatalia, akaambiwa kalla, ay la rujuu, hakuna njia ya kurudi. Kama umri wako, exam yako umefeli, ni hapo ndio kwisha. Innaha kalimatun huwa qaila, maskini yeye yote yasema, ni maneno yeye anasema, hakuna atakaye kumsikiza. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, watakuwa wanaishi kwenye hayatul barzakh ambaye Mtume alisema kaburi kama hino, imma rawdatun min riyadil janna, ni mabustani na starehe za pepo, wa imma hufratun min hufari nirani, waliyadhu billah. Haya tunayozungumza ndugu yangu, kesho jioni waweza kwenda kukutana nayo. Leo mara ghafla maskini fulani akafa, kesho maiti wazikwa saa ngapi? Baada dhuhuri Konzi, baada almaghribi wewe tayari waenda kukutana, imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Angalia ndugu zetu ambao walikuwa na sisi hapa msikitini, wangapi wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi tuko kwenye safari kama hilo, ndugu zangu, lazima tujiandae. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambia kalla, hakuna kuregea, hakuna njia ya kuregea hapa duniani. Ni maneno wajisemea, tumekupa umri wa kutosha kufanya mema, ukaenda ukachezea. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, ikiwa amekupa taufiki kuswali swala zako tano. Kuna Waislamu ndugu zako waswali. Mwenyezi Mungu ikiwa amekupa taufiki kuamka salatu alfajri, kuna ndugu zako ambao wanajua wanamasi Mwenyezi Mungu hawaswali. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki kufunga, kuna ndugu zako Waislamu hawafungi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki kutoa, kuna wengine wana pesa wamekuwa mabakhili, kuna wengine wanafanya machafu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuongoza kwenye njia ya sawa, sema tu alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, ni kwenye unapoumbwa, la kwanza umeshaandikiwa riziki zako, la pili ajali yako. Ujue ndugu yangu, wala hujui ni lini. Ndio saa zote almautu la yantadhiruka, mauti hapo kungojea wewe. Fasta'id anta wantadhir almaut, wewe ndio ujitayarishe, uwe uko tayari kukutana na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kwenye wanawake wema, wakati wa kufa watoto wake wamzingira, wanalia, wanamuona hali mbaya, mama yoaga. Maneno yake ya mwisho akaambia, mimi kwenye rumu kama hili nimemaliza Qur'ani karibu mara 2000. Wakuliliwa ama kujililia ni nafsi yenu, si mimi. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Mwanadamu mwenye kuliliwa ni mtu ambaye yuko kwenye njia mbaya. Ya tatu, ndugu yangu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha malaika akuandikie wa amalihi, na amali utakayoifanya umeandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru Mwenyezi Mungu ikiwa amekuandikia mema na kufanya mema. La nne, wa shaqiyun au sa'id, mambo manne: utakuwa ni mkorofi, utakuwa ni mbaya, yaandikwa kutoka hapo, au saidun, ama atakuwa ni mzuri. Baada ya hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea wazi njia zote, inna.
Hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Baada ya hapo amekutumiliza mitume, usije tena ukamlaumu Mwenyezi Mungu. Ha? Malaika wale wanapopelekwa motoni wakorofi, suala ya kwanza anawauliza, alam yatikum nadhir, je, nyinyi mlioletwa hapa hajawajieni mitume wakawaeleza kwamba kuna hatari hii ya moto? Wanakubali kusema qalu bala qad jaana nadhirun, tumetumilizwa mitume. Ehe, mulifanya nini? Fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Wakawaambia wale mitume alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in antum illa fi dhalalin kabir. Wanakubali walikuwa tupo, hawasikii wala haoni. Mwenyezi Mungu kwenye sura Al-Baqara anasema summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Akasema kwenye sura Al-Mulk, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, hatungekuwa hapa sisi leo. Fa'tarafu bidhanbihim, wamekubali madhambi yao. Fasuhqan li ashabi as-sa'ir, mabaya na maovu yaliyopata ni ashabu as-sa'ir. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wale wazuri, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wanapata nini? Lahum maghfiratun. Ukawa umefanya, shetani amekuletelea mambo, umekwenda ukazichukua njia ambazo haziridhishi Allah, ukaomba maghfira, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Ajrun kabir nini? Ridha Allahi wal janna, ridha Allahi wal janna, na Mwenyezi Mungu kukulinda na moto wa Jahannam. Alisema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, hakika atakaye kuokolewa na moto akatiwa peponi, huyo ndiye amefaulu. Ndugu zangu, wa shaqiyun am sa'id, atakaye kuishi, je, umeandikiwa atakuwa shaqi fil azal au sa'id, ama atakuwa ni mtu mwema aliyofaulu hapa duniani na akhira insha Allah. Mwenyezi Mungu atufanye min alfaizin insha Allah. Baada kwamba umeandikiwa kwamba utakuwa mwema ama muovu, shaqiyun am sa'id. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, anaiambia kwenye hadithi hiyo hiyo endelea, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wenu atafanya amali ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, dhiraa moja tu imebakia kuingia peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, yale ulioandikiwa hapo sasa ndio yatatokea. Asema fayamalu bi'amali ahli an-nar, wal'iyadhu billah, atafanya amali ya watu wa motoni, fayadkhuluha, ataingia motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, na mmoja wenu ataendelea kufanya amali ya watu wa motoni, mabaya machafu na nini, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa. Alikuwa ni kafiri, amefanya yote, bado kidogo tu kufa. Leo alasiri wafa, Mwenyezi Mungu atampa taufiki, atasilimu, ataenda peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna, atafanya amali ya watu peponi, fayadkhuluha, ataingia. Sasa ikiwa masahaba alimuuliza, imekuwa ni mzito, manake sasa kuna amali utafanya ya watu wa peponi bado kidogo tu kuingia, utafanya amali ya watu wa motoni, utaingia motoni. Wanasema utafanya ile amali ya watu wa peponi, lakini ufanye kwa ikhlas, wafanya kuonyesha onyesha watu kunini kila kitu, mpaka upate mwisho mbaya. Na sasa ikiwa mwanadamu huandikiwa shaqiyun am sa'id, masahaba wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi si mtu ajikalie tu, kwa nini kufanya amali? Ikiwa wewe umeandikiwa kama utakuwa mwema ama utakuwa mwovu, ya nini sasa mimi pengine nimeandikiwa ni mwovu, nifanye mpaka bado kidogo kuingia niende motoni? Kwa nini sasa? Akamwambia, saalu qalu ya Rasulullah, idha kana maq'aduna ma'luma min aljanna au an-nar.
Fafima al-amal, ikiwa ijulikana tayari kwamba tuenda motoni ama tuenda peponi, basi ina haja gani sisi tufanye amal? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, i'malu, fanyeni mazuri, fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja Mwenyezi Mungu humfanyia sahali yale aliyomwomba. Kama umeandikiwa ni said, utaendelea kufanya mazuri mpaka umalize. Kama ni shaqi, utakuwa kwenye njia mbaya. Asema fayuyassaru amma man kana min ahli saada, yule aliyoandikiwa kwamba ni suada, fayuyassaru liamali ahli saada, atafanya amali ya watu wema. Wa amma man kana min ahli shaqawa ashaqa, mtu mwovu alioandikiwa, fayuyassaru liamali ahli shaqawa, atafanya amali za watu wabaya, atamalizikia hivyo, waliyadhu billah. Sasa asbabu shaqawa ni sababu gani zinamfanya mwanadamu awe mwovu mpaka akose radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Ni pale unapokataa kufuata mafundisho ya Allah. Sasa kabla ya hayo, ikiwa sisi huandikiwa ni mwema ama ni mwovu, ni saidun am shaqiyun, basi kwa nini tufanye alipouliza masahaba? Angalia Sayyidina Umar kutuonyesha wewe mwanadamu ukijua kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mola yuwaweza kila kitu. Amekuandikia ni shaqi, aweza kubadilisha kufanya said. Amekuandikia ni said, aweza kubadilisha kufanya shaqi kwe ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyoyo za wanadamu ziko kwenye mkono wa Allah, huzibadilisha. Aweza kulala ni Muislamu amke ni kafiri. Dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub, mwenye kuzungusha zungusha hizi nyoyo, thabbit qalbi ala dini, uithibiti, maanake uiweke vizuri moyo wangu iwe inafuata dini yako. Kuonyesha Sayyidina Umar, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aweza kubadilisha mtu ambaye ameandikiwa kwenye shaqi ampeleke kwa saidi. Anasema kwenye dua yake Sayyidina Umar, Allahumma in kunta katabtani fi ahli saada, ikiwa umeniandikia mimi kabla sijaumbwa, napoumbwa kwenye ile process ya kuumbwa, malaika siku hiyo ikiwa ameniandikia mina suada, faathbitni fiha, nipe thabat niendelee kwenye njia hiyo. Na hii ni dua huwa tunasoma kwenye siku nini, tarehe 15 Shaabani. Akasema in kunta katabta alayya dhanba washiqwa, ikiwa umeniandikia mimi ni shaqi na kufanya madhambi, famhuni, nifute kwenye hiyo diwani ya mashaqii, wa athbitni fi ahli saada, nitoe unipeleke na mimi kwenye watu wema. Usiseme basi kama Mungu ameandika mimi mkorofi mkorofi, acha nizifanye amali zangu. La, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Omba, anasema fa innaka tamhu ma tasha, weza kufuta utakacho wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wa tuthbit wa indaka umul kitab. Ndio hiyo dua muhimu anapopelekwa ripoti zetu kila mwaka mara moja kwa Mwenyezi Mungu, dua tulofundishwa na maulama wetu ni hiyo dua, kwamba Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema mwenye kuomba dua kama hii Mwenyezi Mungu humkundulia kwenye maisha yake. Akasema dua yenyewe, Allahumma ya dhal man fala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, tunayosoma. Anasema ya dhal tawli wal in'am, la ilaha illa ant. Akaendelea, Allahumma in kunta katabtani fi ummi alkitabi shaqiyan, umeniandika kutoka hapo wewe kabla hata sijaumbwa kwamba mimi ni muovu shaqiyan, famhu anni isma shiqa, nifute jina langu kwenye majina ya watu mashaqi. Wa athbitni indaka sa'idan, niandike mimi kwenye majina watu wenye kuwa wamepata mafanikio, wamepata radhi zako. Wa in kunta katabtani fi ummi alkitabi muqtarran fi ala rizqi, kama umeniandikia kwamba nimepunguziwa riziki zangu, nitapata shida na matatizo na nini, famhu hirmani, Rizqi ni zile kupunguziwa riziki zangu nifute kwenye dira kama nitilie baraka nipate, na kusema wa athbitni indaka sa'idan muwaffaqan lil khairat. Omba dua kama hizi, nifanye mimi wale watakuwa kwenye suada. Fa innaka taqulu fi kitabika yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Ulisema wewe mwenyewe Mola utakacho ama mtakayeweza kumfuta kwenye mabaya ukamleta kwenye mazuri, na kwenye mazuri ukampeleka kwenye mabaya. Wa indahu ummul kitab. Na tujue yote ndugu zangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudra ni yake. Moto aliumba yeye na pepo aliumba yeye. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki tufe Waislamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratu Sajda, walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, kila mmoja anaoishi tungekuwa tumetaka tukawafanya Waislamu tungewafanya, walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Nimeshatangulia kusema kwamba nitajaza watu. Na kwenye aya nyingine, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, watu wote hangewaitika kwenye ashqiya ama suada, wangeamini wote, lakini anavyotaka na anavyopanga. Lakini na saa zote ujue, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hamdhulumu mtu yoyote. Amekutufanyia wasi, ametuletea mitumi, ametupa ikhtiyari, ametuonyesha kila njia ya kheri na mzuri na mbaya na kila kitu, na ametupa silaha ya dua. Sasa ukifanya ukifaulu, alhamdulillah, na ukufanya ni wakulaumiwa ni wewe. La yastawi shaqiyu wasaid, la yastawiyan, hawalingani mtu ambaye ataondoka hapa duniani amepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yake mazuri, kaburi yake ni mzuri, kifo chake ni kizuri, siku ya Kiyama chini ya arshi ya Allah, baada ya hapo peponi milele pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na salihin. Na yule shaqi ambaye amepata maisha maovu, amekataa kufuata hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwongozo wa Allah, maisha mazito mabaya, hayakuridhikiwa na Allah, na kifo kibaya, kaburini mabaya, na siku ya Kiyama kusimama ni pabaya, na waliyadhu billah, baada ya hapo ni moto, waliyadhu billah. Mungu atulinde. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa tawfiki. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Kuna wazee wetu wengi na ndugu zetu wengi walikuwa hospitali, si hapa Kenya, ni dunia mzima, wanatuhusia wengine tuwaombee dua. Ndugu zangu, inshallah tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondolee matatizo na maradhi yote, ajilan ghaira ajilin, na waliokwenda masafari kutafuta matibabu, waliokuwa majumbani ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondolee. Na sisi ambao tunaendelea kutawakkal ala Allah, tunafuata tunaoambiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde na maradhi kama haya, tuondolee balaa na shida na janga kama hili insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe mafanikio fi dunya fi al-akhirah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma najjina min an-nar salimin wa adkhilna al-jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.